Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya watu ambao wamesimama muda mrefu zaidi na Diamond Platnumz katika harakati zake za muziki, lakini pia vile vile kila changamoto ya maisha na yeye yupo, hawezi kuacha kumtaja Tale Tale ambaye ni mmoja wa mameneja wake ambao wamekuwa wakipambana kama mzazi, lakini pia vile vile kama meneja, hivyo basi kuweza kuhakikisha ndoto za kijana wao zinatimia. Licha ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa msanii mkubwa na nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, namzungumzia Mr Platnumz Simba, Electricity Money, Diamond Platnumz. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini hili naweza nikasema alilizungumza Babu Tale. Lakini pia vile vile Babu Tale ni mmoja wa watu ambao walipambania penzi la Platnumz na bibie Zari the Boss Lady lisiweze kuvunjika. Aliweza kuelekea mpaka nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuhakikisha jambo hilo halitokei. Lakini mimi naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jana ilikuwa ni birthday ya Platnumz na wengi wamemtakia heri ya maisha marefu, lakini pia vile vile mafanikio na kila changamoto aweze kuzipambania na aweze kuona ni kwa namna gani karia yake ya muziki na pale ambapo anataka Bongo Flava iweze kufika anaweza kufanikisha jambo hilo. Hilo ni jambo zuri, lakini kuna watu ambao walikuwa wanatoka nje ya boksi. Tulianza na meneja wake wa kwanza kabisa hapa, namzungumzia Sallam SK, mzee wa misimamo, mzee wa kusimamia kile ambacho anaamini ni cha kweli. Lakini kuna mtu huyu Babu Tale, wengi wanaweza wasiwe wanajua mchango wa Babu Tale katika maisha ya Platnumz, lakini mimi nakuwa nasema hivi siku zote, Babu Tale ni zaidi ya mzazi, kwa sababu Babu Tale amekuwa akisimama na kijana wake katika masuala mazima ya muziki na kumuasa kwamba asiweze kusikiliza maneno yoyote yale ambayo yanaendelea nje au mitaani, lakini kwenye swala zima la maisha ya ndani pia vile vile Babu Tale amekuwa ni moja ya watu ambao ni wa karibu zaidi na ameendelea kutoa ushauri mzuri na mkubwa. Moja ya vitu ambavyo amevizungumza jana Babu Tale ni kuhusiana na ishu nzima ya maisha ya Platnumz, ikiwa na lile jambo ambalo la Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, kukiwa kuna story nyingi ambazo zinasemekana kwamba wawili hao wamerudiana. Hatimaye basi Babu Tale amezungumza jambo hili. Hili lilikuwa linasubiria muda tu, na pale ambapo Platnumz mwenyewe aliahidi kwamba huu mwaka lazima aweze kufunga ndoa, basi hili limekuwa ni jambo la Babu Tale. La kwanza amesema kwamba anamtakia kila la heri katika harakati zake za kuendelea na maisha yake, lakini pia vile vile jambo lake la ndoa analiombea sana ili liweze kukamilika. Moja pia vile vile na kukumbusha tu kwamba mama yake mzazi na Platnumz alisema kwamba anamuomba kijana wake aweze kuoa kabla ya yeye hajafariki. Lakini Babu Tale anaamini kabisa kwamba mtu ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz yeye anamfahamu, na hivyo basi ni jambo la kuendelea kumwombea kijana wao ili aweze kufanikisha jambo hilo kwa haraka zaidi, lakini pia vile vile kutokana na haja ya moyo wake. Wengi wakiwa wanajua Platnumz anakwenda kuoa huko nchini Afrika ya Kusini, na Babu Tale ni moja ya watu ambao walielekea huko kwa ajili ya kuunganisha mchongo huu. Lakini pia aliongeza na kusema hivi: Happy birthday Diamond Platnumz, Mungu akupe maisha marefu uje umuone mume wa binti yako Tiffah. Kaishia na kusema Ijumaa Karim. Maana yake nini? Ina maana kwamba kuna wakati huenda labda Babu Tale ana play part kubwa zaidi ya kuweza kumshauri kijana huyu ili aweze kuendelea na harakati zake, lakini jambo kubwa ni kwamba Platnumz amekuwa akiwaangusha sana mameneja wake, lakini pia vile vile watu wake wa karibu, kwa sababu wengi wanatamani kuweza kuona kijana huyu anapata mke na anapoa, kwa sababu wanaamini mafanikio wakati mwingine yanakuwa ni vyema zaidi pale ambapo unakuwa tayari umekwisha jikamilisha na kuweza kutimiza ile haja ya kupata mke. Lakini kwa Platnumz amekuwa akileta janja janja, na ndio maana hata Babu Tale ameamua kusema kwamba anakuombea upate umri mrefu ili uje kumuona mume wa binti yako Tiffah, ili uje uone je, ye inauma kiasi gani pale ambavyo yeye amekuwa akifanya kwa mabinti mbalimbali. Leo hii tunatambua Platnumz ameweza kumzalisha Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile ameweza kumzalisha Hamisa Mobetto na mwingine ni Tanasha Donna Oketch ambaye ni mtu wake wa mwisho, watu kuwa wanajua kwamba alikuwa na mahusiano naye kabla ya kuanza kuingia kwenye mahusiano yake haya ya siri ambayo Amekuwa akiendesha siku za hivi karibuni. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hili kama Babu Tale mwenyewe amekwisha lithibitisha, kinachosubiriwa hapa naweza nikasema wale watu wangu wa ubweche au wale watu wa kupiga majamsodi, hapa ndicho kitu pekee ambacho kinasubiriwa na watu wale wa kupiga shangwe na vigelegele ili kuweza kuhakikisha kuona nguri wetu wa Bongo Flava anavuta jiko, kwa sababu ni kila mwanadamu au kila mtu ambaye anamfahamu Platnumz anakuwa anatamani jambo hili kuweza kuona Platnumz anaoa mke na anaoa bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu watu hawa kiukweli sijui wana nini, kwa sababu nyota yao imekuwa ni kali, mashabiki wamekuwa wakipenda kuona kapo hii inarudi tena. Kweli jambo hili limekuwa likiwachanganya sana mashabiki, na naweza nikasema meneja wa Platnumz wa baada ya kujibu tuhuma hizi na kuhakikisha kwamba Platnumz anakwenda kumuoa Zari, basi wanakuwa wamezima uvumi, lakini pia vile vile wamekata kiu ya mashabiki ambao walikuwa wakitamani kuweza kuwaona watu hawa wanakuwa kwa pamoja tena kwa mara nyingine, kwa sababu si mara ya kwanza mimi kuweza kuona comments za mashabiki na wadau mbalimbali wakisema kwamba matukio, kiukweli jambo hili litakuwa ni jambo zuri zaidi, na hivyo basi kuendelea kuwaombea, hata wakati mwingine kumwombea Platnumz kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi kwenye game ya muziki. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kila kitu kinatokea kwa sababu, na hivyo basi hata lile jambo ambalo Platnumz mwenyewe alisema kwamba alikuwa na uhakika angeweza kumuoa Tanasha na kuwa mke wake wa ndoa lilikuja kushindikana, na yeye hakuweza kuelewa kwamba nini hasa kiliweza kusababisha jambo hilo lisikamilike. Kiukweli mimi naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pale Mungu ambapo anakuwa anaamua na kuweza kushindikanisha jambo fulani, basi amini ipo sehemu nzuri ambayo inakusubiri. Kuna ule usemi unasema hivi, mkataa pema pabaya pamgoja, na mkataa pabaya basi pema pamgoja. Hiyo ndio kauli ambayo kiukweli inaweza ikawa inatamba zaidi kwa sasa, kwa sababu watu hawa wawili Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady wamekuwa ni vipenzi vya mashabiki, lakini pia vile vile nyota zao wameendelea kuzisambazia mpaka kwa watoto wao. Tunaona leo hii Tiffah ni moja wa watoto maarufu zaidi, lakini pia vile vile mtoto ambaye ana wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na majina ya wazazi wake, baba pamoja na mama. Hata Zari naye ana ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Platnumz ndo usiseme, mimi nadiliki kusema kwamba Platnumz ni moja ya icon za nchi hii ambazo wanafanya poa zaidi. Leo hii Bongo Flava inatambulika kimataifa. Jana mfano mdogo zaidi alikuja msanii kutoka nchini Nigeria, Rema, ambaye yupo mtu mzima Don Jazzy, na yeye alipoulizwa msanii gani anamtambua kutoka nchini Tanzania hakusita kusema Platnumz, Diamond Platnumz Simba, huku wa Nigeria wenyewe wakimuita yani Electricity Man. Na licha kwamba mambo yote yakiwa yanaendelea, basi hayo ndiyo yaliyojili. Kiukweli mimi naweza nikasema ni jambo zuri, lakini mameneja wanapaswa kuhakikisha kweli Platnumz mwaka huu anakwenda kukata kiu ya mashabiki wake ambao wanahitaji kuona Simba anavuta jiko. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.